Wapambe tusiwakubali, mimi nawe tushikamane, tusisikilize uzushi, nia yao tufarakane, seli wangu we kimwana.
Bwana long time sana. Brother, umenikumbusha mbali sana. Unajua mara ya mwisho bana nimekuona kama miaka mingi iliyopita anyway. Nikasema bana inabidi nimtafute huyu mshikaji. I think kama umekumbuka jinsi ambavyo pia jamaa anaimba, unakumbuka vizuri sana miaka mingi iliyopita. Hivi miaka mingapi?
Kama 16 hivi.
Kama 16. Anyway, namzungumzia ALICOM, mmoja kati ya wanamuziki ambao pia walifanya vizuri sana those days, miaka mingi sana. By the way, ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri sana kipindi hicho. Na TV zilikuwa ngapi hivi kweli ALICOM? Hem, tukumbuke vizuri. TV zilikuwa ngapi?
Tulikuwa tumeimprove kidogo, tulikuwa tuna channel nyingi nyingi tofauti na hiyo miaka 90, kwa sababu tayari ilikuwa miaka ya 2000 kidogo tulikuwa tunazo za burudani.
Sawa. Anyway, umepotea sana. Nikasema nimtafute kabisa ALICOM tuweze kupiga naye story. Uko wapi sasa hivi?
Mimi nipo nyumbani kama kawaida.
Safari ilikuwa ndefu sana mpaka tumekupata. Hivi hapa panaitwaje?
Mapinga.
Mapinga. Bana, kipande kirefu kidogo. Kwa nini ALICOM umekuja kukaa huku? Kwa nini? Unajua tunafahamu pia ma celebrity kama nyinyi mastar mnajulikana. Labda ungekuwa unakaa Kinondoni, labda ungekuwa unakaa Sinza, ungekuwa unakaa Mwananyamala, Magomeni na vitu kama hivyo. Kwa nini umekuja kukaa huku Mapinga? Kipande ujue.
Kila mmoja ana muono wake katika maisha yake, future yake. Kila mmoja ana kitu chake anachokipenda. Mapinga ndo nilipojaliwa kujenga. Kinondoni ni sehemu ambayo nimekulia, nimesoma kwa sababu mimi nimezaliwa Tanga, lakini napata fahamu napatia Kinondoni. Kwa hiyo tuseme kama nimezaliwa hapo. Kwa hiyo nimesoma, nimekuwa, ndo kwetu. Lakini nitafuta mji wangu mwingine mimi kwa ajili ya familia yangu, Mapinga.
Tumeona wasanii wa zamani sana wanajaribu jaribu kurudi, nikasema bana nimtafute ndugu yangu pia ALICOM tuweze kupiga naye story. Kitu gani kimekufanya ukae kimya kwa muda wote huo? Tunaona baadhi ya wasanii kama wakina Feruz wanajaribu kurejea, kuna Dudu Baya naye anajaribu kurejea. ALICOM, kitu gani kufanya usifanye muziki? Na I think kama miaka 5 hivi, 4, 6, hata 10 nadhani haujasikika kwenye media.
Mimi niliamua tu kuachana na masuala ya kuimba kwa sababu huwezi kufanya kitu bila support. Sizungumzii support ya fans, ya fans siku zote bado mashabiki wangu wananipenda na wanataka nirudi. Lakini nitaifanyaje kazi? Kazi sio peke yangu, lazima nihitaji support. Hata nilivyotoka pia nilikuwa na support. Nilihaso lakini nilimpata mtu aliyeweza aliyejua nini nataka naye anataka nini. Ndio tukafikia pale. Kwa hiyo fans walijua tu akaja mtu fulani anatupa burudani nzuri, lakini pia kuna mtu ambaye alisababisha hayo yawepo. Kwa hiyo support ni kitu cha msingi sana. Muziki bila management ni kitu kigumu sana.
Okay, kitu gani ambacho unahitaji wewe kwenye career yako na imani kabisa bana uwezo wako bado ni mkubwa. Natamani urudi kwenye game. Kitu gani ambacho pia unakihitaji wewe? Unasema hauna support mpaka sasa hivi ndio kimekufanya uwe disappointed.
Ni kama nilivyokuambia, muziki bila management ni kitu kigumu sana. Nyinyi presenters, nyinyi. Bwana, mbona huonekani? Njoo basi. Lakini ukifanya kazi yako ukipeleka, huyu jamaa vipi huyu? Tena nasema wa zamani huyu. Lakini sometimes nyinyi pia mnachangia, sio wote. Lakini mnachangia tu kutokana na imani zenu mlizojiwekea.
Imani gani unazozungumzia?
Labda mtu fulani alikuwepo muziki anafanya zamani, bila sisi wasingefanya hawa. Na si bila hawa wa zamani tusingefanya sisi. Kwa muziki umeona, yeyote anaweza akafanya na akarudi. Inategemea kitu gani anafanya watu wakapenda. Umeona?
Lakini ALICOM, unajua kuna wasanii wengine sasa hivi wapo kwenye game na hawana management, wanahustle kimpango wao. Yaani wanahustle kwamba bana mimi naenda front vyovyote, mimi nitatoboa. Huoni kama kaka yao wewe kwa nini madogo anakukatisha tamaa kiasi hicho?
Unajua muziki unatakiwa ufanye pia unategemeana kama nilivyokuambia na watu, nguvu ya pembeni itakao kusupport. Unaweza kufanya kama wewe, lakini sasa hivi baadhi ya presenters wanataka wanyenyekee wao wajione kama miungu nini. Alafu kuna wengine kabla ya game pia. Yani kabla, yani wanaingia kwenye game wananikuta. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya nao heshima bwana na kazi yangu, lakini pia bado nataka niwe chini yao sana. Hapana. Muziki tutaheshimiana, nitafanya kwa pati yangu na ifanya kwa pati yako. Lakini kusema nijishushe sana, nijidhalilishe kwako siwezi.
Hicho kitu hakiwezekani.
Umetoka kipindi gani? Kwa sababu unajua kuna madogo ambao pia wanakutizama kupitia CARRYMASTORY TV sasa hivi. Unajua labda ALICOM hawamjui, maybe wanakutana nazo tu ngoma zako kwenye YouTube. Ilikuwa ni kipindi gani hicho?
Kama
Yaani kipindi hicho umetoka na maseli yale yalienda viral sana. Kipindi
ile ilikuwa ni miaka 2000 mwanzoni.
hicho ulishakwisha rekodi.
Si ndo tayari. Kabla ya nyuma unajua mtu una hustle nini, afu mpaka baadaye unatoka. Wengi wanakuona pale unapotoka, lakini background yako kabla hapo hawaijui. Nilianza kusota tangu mwaka 2001. Lakini nani ananijua? Hakuna. Nimekuja kufahamika 2004. Lakini ilikuwa rasmi mimi nitoke ni 2003. Lakini kuna mitihani ilitokea kidogo pale G Record Studio. Yule producer ambaye ni kama brother yangu pia, Mungu amrehemu marehemu Roy.
Marim Roy, right?
Tulikwazana kidogo, nyimbo ambazo zilikuwa ni kali na zinazotarajiwa kutoka, kwa hasira tu, unajua binadamu hajakamilika. Akaamua aziminye asizitoe, akasema amezifuta. Kwa hiyo ile safari yangu ambayo nilikuwa nasema nifike pale kidogo nilipoteza nguvu, lakini nikampata swaiba wangu mmoja akaniambia usikate tamaa, twenzetu. Ndio tukampata mhisani ambaye akanifanya nionekane. Na
Alikuwa nani huyo pia? Alikuwa naimba naye mshikaji wako?
huyo ni rafiki yangu, kama tuseme ndugu yangu kabisa. Maana ule urafiki ndio ukaleta undugu. Anaitwa John Alois au Father P. Ni anafahamika kama ni writer kipindi hicho. Ni mwandikaji sana wa nyimbo.
Okay. Sawa. Kipindi hicho unasema hujatoboa, ulikuwa unafanya nini? Yaani kuna haso gani ambazo ulizipitia? Kwa sababu unasema ulihaso sana mpaka ikafikia hiyo 2004 watu wakaanza kukutambua.
Muziki kama ninavyokuambia, kabla hujajulikana unatakiwa upate shida sana ili ujulikane. Sasa ndio maana nasema tayari nishajulikana, siwezi kupata shida zile tena. Kama mtu hataki basi. Umeelewa? Kweli nilifagia studio, nishatembea kwa miguu kutoka Keko mpaka Kinondoni.
Ah?
Nauli sina. Huko njiani.
Tupe hii story bwana. Unajua moment ambazo pia wasanii wengi sana wanapitia ni pamoja na hizo moment. Ulitembea kutoka Keko mpaka Kinondoni kwa mguu.
Kwa sababu kwanza nilifagia studio, kwa sababu kufagia studio ni ina maana kwa naleta unyenyekevu, adabu nzuri, nionekane ni mtu mwenye adabu na inahitaji kitu. Na kweli hicho kitu kilinisaidia. Na kipindi kile mtu anataka ili utoke bwana, hebu fanya kazi, fanya kazi. Sasa ukiwa mtu kiburi, jeuri, huwezi kukua hivyo. Lakini ukiwa mtu mtiifu, mtu ana huyu kijana ana nidhamu, au sio? Kweli kwa hilo nilifanikiwa. Lakini kutembea kwa miguu pia siku hiyo ilikuwa hali kidogo ngumu. Nilikula jana yake saa 10. Yaani kama jana nile saa 10 chakula, afu nilale studio sijala, nikashinda mpaka leo saa 10. Afu leo hii ifike saa 3 usiku niingize voko. Kwa hiyo nikaa naingiza voko huku sina nguvu. Nikajitahidi. Ilipofika saa 6 usiku namaliza masuala mengine utaratibu, natafuta nauli sina. Nikapewa 200. Sasa ni yule producer yule ndo alinipa 200, shika itakusaidia.
Naye kupea 200.
Sasa ananipa, ilikuwa late sana. Nafika kituoni hamna gari hata moja, ikabidi nitembee tu kwa mguu sasa.
Saa 6 hiyo.
Siwezi kulala studio kwa sababu kwanza sijala na kule sina msaada asema nipate chakula. Ikabidi mimi nitembee. Nikaa natembea katikati ya barabara. Nilipofika pale mita ya baina Kawa Road na Nyerere Road pale kwenye nani makutano pale. Kipindi kile kuna swala inaitwa uzembe na uzururaji. Ukipita tu kama una kitambulisho, umevaa ovyo ovyo, lazima uitwe na polisi, unapigwa mabuti sana na wana mimbwa nini, unaingia kwenye Defender ile au Land Cruiser Msimbazi. Kwa hiyo ilikuwa kidogo hali ngumu, lakini sasa kadri ninavyokadiria naona wenzangu wengine wamechomekewa, naitwa napigwa. Basi mimi nilichofika pale nikasema Mwenyezi Mungu, hali niliyokuwa nayo siwezi kukimbia, nguvu sina, natembea. Nikamwomba Mwenyezi Mungu tu. Mimi mzee wangu unajua shehe, kuna dua alinifundisha.
Wewe ukatembea tena.
Nikapiga ile dua. Basi wale polisi walinitazama tu na sikuvaa kistaarabu. Nikakatiza. Nilivyowili pale mbele kidogo nikakutana na mbwa kama 40, afu njia ndio hiyo hiyo. Nikasema, oh, kigeuza huku kuna polisi nishatoka, nifanyeje? Basi nikaendelea kusoma tu ile dua, mbwa akanikwepa.
Au mbwa unatoka wapi? Mbwa 40 unajua wengi.
Mbwa wengi, unajua wale mbwa wanaozurura usiku. Umeona? Sasa basi nilipofika pale mimi nikakatiza zangu Ilala, katiza mabonde yote yale hatari ambayo mtu unaweza ukakabwa, lakini nikapita salama mpaka nikaingia Kinondoni.
Okay, sawa. Maana story ndefu bwana. By the way, najua kuna wasanii ambao pia umeanza kuhustle nao kipindi hicho. Wewe na kina ALIKIBA, nani alianza kutoka ALICOM?
Wale ni tuseme ni kama wadogo zetu, kwa sababu ile studio ya G Records mimi niliondoka mwaka 2003. Nikaenda sehemu nyingine nikafanikiwa kutoka. Lakini ile studio kabla sijaondoka mimi pale nilikuwa assistant manager. Lakini baadaye ilitokea mkoruzano ikafanya nini? Ikavunjika. Yani yule producer na yule msimamizi manager wa G Records G Lava, DJ G Lava, Gulu Ramadhani, kidogo ikawa studio ikafungwa. Kwa hiyo mimi ndo nikampata producer mwingine ambaye ni swaiba yangu, rafiki yangu, lakini ni ndugu yangu KGT. Akaa ananiambia bwana, mimi sina sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nikampigia simu Gulu Ramadhani, DJ G Lava, akaniambia mlete. Nilivyompeleka pale ndo ikaanza G Records tena rasmi, ambayo G Records hiyo ni akina ALIKIBA. Ile G Records ya mwanzo ilikuwa kina Mr Blue, AB Skills nani.
Kwa hiyo kati ya Blue na ALIKIBA, Blue ndo alianza kutoka.
Walianza kina Blue na AB Skills kwa sababu huyu ALIKIBA ni alikuwa kijana wa AB Skills ambaye alikuwa kama yani kama handbag tunasema unamwona
Wanasema watoto mjini siku hizi chawa.
hehe kila anapokwenda. Sasa alipomleta pale watu wakamwona ili tumaini jipya. Basi kwa anaenda kurekodi nyimbo yake ya kwanza, mimi nilikuwepo naye, nakumbuka inaitwa Kuteseka Nimechoka. So pale ile studio yetu kwa bado haijawa stable sana, G Records ndo tumeianzisha upya. Kwa lebo akina Hakim 5, Show Daddy na wengine wengine. Kwa hiyo yeye ALIKIBA kaenda kumlipia studio moja inaitwa Sound Crafters. Akaenda kurekodi nyimbo inaitwa Kuteseka Nimechoka. Kaenda nikamsimamia kule na nini. Haikufanya vizuri sana lakini ilikuwa iko poa.
Mara mwisho umeona lini na ALIKIBA?
Muda mrefu sana. Hata sikumbuki.
Na akikuona atakukumbuka kweli mzee wangu?
Uzuri tunaheshimiana, atanikumbuka tu.
Na najua pia kuna moment ambazo unazipitia kama msanii wa kitambo kidogo. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wapo sasa hivi kwenye game na unakutana nao, kuna zile heshima zinakuegepo, zinavunjwa labda kwa ALICOM, watu wanakuchukulia chukulia poa, ah, huyu msanii wa zamani ataniambia nini bana, alishafulia.
Ndo mambo kama yale. Unajua mambo kama yale hawezi kuwaleta nani watu wa kawaida kama hao wengine hawajachangia. Umenielewa vizuri? Kama utaanza kuheshimiwa na mapresenter, basi mashabiki watakukubali. Hicho kitu kubali kataa lazima kiwepo. Kama nyinyi mkitudharau basi hata fans hawezi kutukubali. Hiyo ndio swala halisi. Nadhani umenielewa hapo. Mimi langu ndo hilo tu, sina jingine.
Okay, kwa nini Ali, wasanii wa zamani mnataka kurudi rudi hivi, mnarudi kwenye games sometimes kama mnataka kuingia hivi afu mnachomoka? Tumeona pia wasanii kama kina Dudu Baya, wasanii kama kina Feruzi wamejaribu jaribu kuingia, lakini sio kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kitu gani ambacho pia kinasababisha Ali mshindo kufanya poa kihivyo kama ilivyokuwa mara ya kwanza?
Sio kwa mimi. Mimi kwa sababu sikuimba muziki wa design moja nikategemea. Mimi nilikuwa naimba muziki ya tofauti. Umeona, mimi nimeimba muziki ya live band kwa muda mrefu. Nilikuwa pale na Machozi Band na Lady JD. Nifanya kazi naye vizuri mpaka nikaachana naye. Kila mmoja na maisha yake. Kwa hiyo najua muziki yote ya duniani na muziki unataka nini na unafanya nini. Yaani najua kumodify kazi yangu. Wengine wengi walikuja vile vile kama walivyotoka mara ya kwanza. Sasa hicho kitu kwa sasa hivi kigumu kidogo. Watu walishakuzoea vile, unarudi vile vile, lazima atakuona kizamani. Njoo na kitu kidogo kipi ambacho kitamhamasisha mtu. Mimi nadhani hilo ndo tuseme ni kujipanga. Basi ndio hicho tu.
Na hiyo wanasema kwamba labda mnahofia madogo ambao wapo sasa hivi na ni wakali, ndio kinasababisha labda mshindo kurudi kwenye game.
Hapana, kuna watu wanafanya kazi vizuri tu. Ila ndio nimekwambia hawajapata tu ile. Yaani mimi kuna watu nawajua wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao muziki kipindi hicho. Nadhani mzee wakifanya kazi ni kama mimi tu nitakavyofanya. Umenielewa vizuri? Wapo wakina Bushoke wapo vizuri bado. Mimi siwezi kuja eti nikatoka vile vile a. Muziki najua kila wakati unabadilika. Umenielewa? Lakini si kipindi kile kidogo ulikuwa unafanya kila mtu na flavor yake. Sasa hivi wengi kuna kitu fulani kipo wengi wanafuata. Kitu kiki wengi wanafuata.
Lakini ukiangalia wasanii kama wakina Dully Sykes walianza kipindi hicho, hata wewe I think hujaingia kwenye games. Niko sawa eh?
Sahihi.
Kwa nini sasa Dully ameweza kumaintain? Na ni kweli pia Dully ndo mwanzilishi wa hii game ya Bongo Flava kwa story ambazo zinazungumzwa, kwa sababu Dully wanamuita father of Bongo Flava sasa hivi.
Hiyo unaweza ukajiita tu. Kama mimi naweza nikajiita king wa Bongo Flava. Wewe utajiita father king, mwingine atajiita nani specialist, kila mmoja atajiita jina lake, lakini haimaanishi kwamba yeye ndio umeanzisha. Yeye mwenyewe kaikuta, isipokuwa aliitendea haki. Ndio hicho tu.
Lakini pia ana deserve kuwa father of Bongo Flava.
Au unaweza kumuita kama akijiita mwenyewe anajiita father of Bongo Flava, utamuita kutokana na sifa yake kajitaja. Unampa sifa yake ambayo anajihitaji. Hata mimi nikijiita sifa yangu utaniita tu kunifaharisha. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumdisappoint kama father of Bongo Flava, basi father of Bongo Flava. Lakini haimaanishi kwamba yeye ndo mwanzilishi wa Bongo Flava. Haya, sio kitu kama hicho.
Kwa hiyo ALICOM sasa hivi hutaki kabisa muziki.
Kwa sasa hivi sijui baadaye. Hebu acha tuangalie, lakini kwa sasa hivi tutaangalia kwa sababu lazima pia ujipange. Sitaki kurupuka niseme nataka kufanya muziki afu watu wakaanza kunichukulia vile vile au vivi. Sitaki. Kama nataka kufanya basi bora nifanye najulikana nafanya. Umeelewa? Lakini sio tu nijaribu jaribu, kwa sababu hata mwanzo wakati nafanya sikusema najaribu. Nilithubutu kusema nafanya naweza. Kwa hata sasa hivi nikisema naamua nitasema nafanya naweza. Na naweza kweli, ila sijaamua.
Hivi Mishi yuko wapi sasa hivi?
Mishi ipo na maisha yake. Ipo na familia yake na mume wake. Basi maisha yanaendelea.
Tuko vizuri. Anyway, unasikilizaga labda ngoma za Bongo Flava za sasa hivi na unazikompare vipi na muziki ambao ulikuwa mnafanya nyie kipindi hicho ALICOM?
Improvement ipo katika swala la mixing tu. Lakini uimbaji vile vile. Sidhani kwamba waimbaji wa zamani usiweze kusema eti alikuwa hajui kuimba, hapana. Kuna watu wanajua kuimba hatari. Umeelewa? Mimi kuna ndugu zangu wanajua kina Nurueli nani, lakini ndio hivyo. Yaani tukikutana sehemu tulikuwa tunapiga vitu watu wanahisi watu wa aina gani, lakini ndio vile kuna Makamua iko vizuri naye sana.
Kwani Makamua ni wajuzi? Makamua mbona kitambo kidogo?
Yule wa kitambo, lakini si muziki inategemea kila mmoja anatoka kwa wakati wake. Ndio vile Chidi Benz ni Sotanaiji Records tukaanza kutoka sisi, yeye akaja kutoka baadaye. Kwa hiyo huwezi kusema alitoka mimi superstar zaidi ya Chidi Benz, kwa sababu namjua nilikuwa na Sotanaiji, mimi na yeye tulikuwa chungu kimoja. Lakini kutoka ni bahati ya mtu.
Lakini story kubwa ambayo pia iko mjini sasa hivi hali ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wa kitambo kidogo kama akili zao zimesheki fulani hivi, hata ukiangalia kwenye interview zao vitu ambavyo wanavyozungumza kama hawako sawa hivi. Wewe unakutana na hizi moment labda let's say msanii wa kitambo mkubwa amezungumza kitu kwenye interview ukasema da, huyu brother ameongea kitu hivi, ni huyu kweli huyu mimi ambaye nilikuwa namjua kitambo kile.
Inategemea kila mmoja ana staili yake ya uongeaji ili mradi atake kufanya kitu. Sasa hivi watu wanaita kiki. Mwingine anataka ongea ili afanye kitu ili aongelewe, watu wamjue kama yupo. Lakini kuna wengine ndo hulka zao, huwezi kumbadilisha hata ufanye nini. Kwa hiyo inategemea kila mtu na tabia yake.
Wewe huwezi kufanya vitu kama hivi ili uweze kurudi tena, kwa sababu hali unasema umekata tamaa kwenye muziki na unatamani wakati mwingine kurudi, hautamani kufanya kiki ili uweze kurudi, labda kwa sababu watu wanakumiss pia.
Niliimba vizuri watu wakapenda, wakanifahamu. Sasa sidhani kama kiki itanisaidia kufanya kitu kibaya ili watu wanifahamu. Tayari watu wananifahamu. Kwa hiyo ninachotakiwa kuwadhihirishia kwamba yani wao wazidi kupata burudani, lakini sio vinginevyo. Au mambo mengine atatokea binadamu, hakuna mwanadamu alokamilika. Naweza katokea jambo bahati mbaya. Lakini kaunganika ndani ya kiki vile vile, lakini sidhamiri kufanya mambo hayo.
Kiki gani ambayo uliwahi kuiona kwenye Bongo Flava sasa hivi ukasema da bana, hivi mbona kama wanazingua, mimi sipendi vitu hivi? Kama msanii ambaye pia unajitengenezea brand yako na unajiheshimu pia.
Wapo, sitaki kumtaja mtu jina la kutaja na majina. Ila watu wengine wanaona mambo utupu, skendo za aina tofauti, picha za utupu ni ili mradi. Wengine wanafanya na masoko yao. Umenielewa?
So kwa
Kuna watu wanapenda vitu vile. Lakini sio wote wanaopenda. Au sio? Mimi sidhani kama kuna mtu anakataa kitu kizuri. Kila mtu anataka kitu kizuri, lakini inategemea kizuri hicho kinakujaje. Au sio? Inawezekana kinakuja kidogo kwa lakini mwingine hata nakipenda. Kuna wengine wameumbwa na haya. Au sio? Wengine haya hawana. Isipokuwa yote ni na yote Mimi nasema kila mmoja anasaka tonge na atalitafuta kwa njia yake. Basi.
Nani anakuinspire sasa hivi? Wewe unasikizaga nyimbo zake unapokuwa labda magetoni hapa nyumbani kwako umekaa una enjoy sema da, huyu bwana mdogo noma sana sasa hivi.
Wasanii wengi wanafanya kazi vizuri. Mimi acha ni wasapoti wote wanaofanya kazi vizuri.
Ali bwana, usitufanyie hivyo bwana. Najua kuna baadhi ya wasanii labda kwa mtaja na mmoja labda Nasibu au mdogo wako ALIKIBA na vitu kama hivyo.
Hawa watu tayari brand yao ni kubwa. Wanajulikana sana. Siwezi kumpa mtu sifa ambayo ipo tayari. Nitamsifia vipi wakati tayari iko vizuri? Hawa wanafahamika. Hiyo labda tuongelea wengine ambao kina labda nani hawa, tuseme kuna dogo mmoja anaimba imba sasa hivi.
Mario au
Kidogo huyo akifanya kitu nasikia, nasema jamaa ana feeling. Wapo kina Lava Lava, kina MBOSSO na wengineo. Umeona? Wapo wengi tuseme. Unajua sijajikita sana kusema eti ni msikilizaji sana wa music, ila napenda kusikiliza kitu kizuri. Sasa hivi nipo busy sana mambo yangu mengine.
unafanya nini kwani sasa hivi? Unafanya nini sasa hivi?
Mambo yangu tu ya kawaida, biashara tu za kawaida. Ndio kwa sababu sifanyi muziki, nafanya nini?
Kuna kitu kinakufanya unaiuishi ujue.
Ndio vitu kama hivyo. Sio lazima ukijue sana, lakini kipo.
Mashabiki wako wanatamani wajue kitu ambacho unakifanya Ali, kwa sababu wanasikiliza tu Maseli na nyimbo zako nyingi sana ambazo pia ulizitoaga kipindi hicho. Mimi nilikuwa bado mdogo, nimekuja kuziona tu kwenye YouTube na nini.
Mimi ninachoweza kusema sana, natakiwa kwa nini waniulize sisikiki? Hapo waniulize kwa nini usikiki? Lakini ninachokifanya mimi mengine, au mambo ni personality ya mtu, mambo yake mtu binafsi, anachotaka kufanya yeye kwa uono wake yeye. Mimi nadhani ni mambo yangu binafsi. Haya wao hayawahusu sana.
Unajua game sasa hivi bwana, kwa asilimia kubwa watu wanataka kujua personal issues, wanataka kujua labda ALICOM anafanya nini, ALICOM leo amekula nini, ALICOM anafanya nini mtaani kwake na vitu kama hivyo.
Haijalishi kwa sababu riziki ni riziki tu, ili mradi aliyekuwa mwenye pumzi yuko hai na lazima ale. Kwa chochote nitakachojali nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu ndo riziki yangu. Haijalishi kama waniulize mambo ya burudani, sio huko.
Okay, so hapa kwenye burudani, kitu gani ambacho pia Ali unahisi kina pwaya kwenye mziki wa Bongo Flava? Ukisikiliza sasa hivi au ukifuatilia mziki wa Bongo Flava unahisi kabisa kina miss, kina pwaya?
Hakuna kitu ambacho kimekamilika 100%. Umeelewa? Hata kipindi kile wakati sisi tunaimba, tuko tunajitahidi sana kuimba, lakini kwa kidogo katika studio zetu swala mixing ilikuwa ni kidogo utata. Sasa hivi producers wengi wana muziki yao imetulia. Umeelewa vizuri? Tatizo kwenye uimbaji ndo tuna, yani wachache sana wanajitofautisha ukapata flavor. Wengi sana ukisikia mtu kaimba style hii basi hii, unaweza ukazimix nyimbo hata 100. Zote zinafanana. Kwa yani zinafanana aina fulani ya muziki yani. Si unajua hii yani kusema ukishazimix huu si kama ule tu, si kama ule tu. Tujitahidi kila mmoja aje na flavor yake. Yani kidogo ule utamu ule, hii strawberry, hii hapa hii vanilla, hii chocolate, yani mfano huo. Lakini burudani. Hem, tujitahidi na mashabiki pia, mafansi. Sio lazima muziki atoe mtu fulani ndio watu upende. Inawezekana hata dogo akatoka pia wapende muziki. Yani kila unajua kuna watu wengine na mtu anaweza kaja na style ambayo ikawa amazing, lakini kwa sababu hajulikani akakosa support. Hicho kitu nacho pia sio kizuri. Mimi naomba watoto wasapotiwe. Ndio hicho tu. Awe alishatoka, hajatoka, umeelewa vizuri? Wa zamani, mpya, support. Hapo ndo challenge ya muziki itapatikana. Umeona? Sasa wenyewe ndo watu watajua, mimi kwenye muziki competitor wangu fulani. Basi hiyo ndo hivyo.
Okay, mziki sasa hivi bwana upo kwenye mitandao ya kijamii sana. Hivi nyimbo zako nani alikuwa anazipandisha kwenye YouTube? Ulifaidika na YouTube kwa namna moja ama nyingine?
Huo mtihani kwa sababu kipindi kile hakuna mtu alifaidika na YouTube. Wale wanaofaidika na YouTube kipindi cha sasa. Tuseme ukweli. Umeelewa? Labda kama sasa hivi mtu unabahatika kama unatoa ngoma ikafanya vizuri, basi utacollect na zile nyimbo zako nyingine.
Umenielewa vizuri eh? Ndio utakuja kufaidika. Umenipata eh? Lakini kwa zamani, sasa si zamani sisi tulikuwa tunauza sana album, copy ndio zilikuwa zinatusaidia. Show na copy. Lakini sasa hivi copy hakuna.
Wewe ulitoa album eh?
Nitoa album.
Okay. Na uliuza kwa mam na I think kipindi hicho alikuwa mam.
Walikuwa naitwa nani? Ilikuwa HKW nadhani.
Za tape hicho.
Hizi za tape hizi kwa sababu kipindi mambo ya CD mambo nani sio sana. Na ndio maana hata walikuwa wananunua kazi za watu na ilikuwa msanii anafaidika. Lakini sasa hivi unajua mambo ya mitandao mitandao nini? Umeelewa vizuri? Au wao wazushi wazushi watu wanakopi tu nyimbo. Kwa album mtu kufaidika na album ngumu, watu wanakopi na kupaste tu basi.
Okay. Mara mwisho umelipwa show ya kiasi gani ukasema da bana ili jasho langu kweli nimelipwa hela nzuri ambayo pia mimi nimeridhika kwa namna moja ama nyingine?
Kivipi yani?
Najua kwa kipindi kile mlikuwa mnafanya show au sio? Mlikuwa mnalipwa wakati mwingine labda let's say mnaweza kulipwa 300,000, 400,000, 300,000 ama 500,000 wakati mwingine. Mara mwisho umelipwa kiasi gani?
Kipindi kile si tunaimba bwana mziki, kusema ukweli, mtu anayelipwa 300,000 ni mtu ambaye unatakiwa muheshimu pia.
Kipindi hicho
Yaani kama mtu umefahamika unalipwa 100,000, 150,000, 200,000, ki at least. Mtu kilipwa 300,000 ujue miongoni mwa wale watu ambao wanaheshimika. Lakini ilikuwa kipindi kile Mr Nice ndo kidogo yeye analipwa hela nyingi. Anaenda kwa show moja analipwa milioni, ambao mtu unashangaa milioni na nusu. Kwa kipindi kile ambao ilikuwa ni hela nyingi hatari. Sasa kama show nilofaidika nilipo laki, ilikuwa ni show ngapi? Show nilikwenda Mwanza nakumbuka. Nilipwa 500,000.
500,000. Show ngapi hizo?
Nilipiga show moja, lakini hiyo 500,000 niligoma kwenda.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu kwanza ulikuwa usafiri wa naambia niende kwa basi, afu kipindi kile njia ya kati ilikuwa hakuna, lazima uzungukie Nairobi, pitie boda la Sirari, utokee mkoa wa Mara Musoma kule, upite Serengeti, au sio uje Musoma pale mjini ndo uingie Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni boda la yani ya safari ya siku mbili. Umenipata eh? Udandie Scandinavia yako ndo kwa usafiri kipindi kile Scandinavia unamata. Kwa hiyo nikagoma, akasema bila usafiri wa ndege haiwezekani. Umeona?
Na kipindi hicho nyinyi wasanii mlikuwa mnaomba mpande ndege kweli kipindi hicho?
Safari za mbali kwa tunagoma. Kama mtu unaenda mbali kidogo unagoma. Yaani uende kwa sababu unaweza kuwa una ratiba ya show uende Arusha, uende Zanzibar. Sasa utaenda Arusha kwa basi, uende Zanzibar. Kuna kipindi nishachelewa ndege, mimi natoka Dodoma niwahi ndege niende Zanzibar. Nikachelewa kabidi nipande boti. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa ndio maana sometimes unaona kwa umbali niende Mwanza afu kiela chenye hiki nitafanya za huku huku. Umeona? Kwa mimi nikagoma nikasema siendi. Ndio nikasema basi sawa utakuja nitakulipa hiyo 500,000. Mpaka kini akanishangaa kuna wasanii wanakuja hapa alipu hiyo hela. Lakini kwa sababu gani niligoma kwenda? Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nilikuwa nahitajika niende. Na lazima niende. Sasa atafanyaje? Lazima itoe hiyo hela. Na mtu alishatoa ahadi kwamba mtu atakuja. Kwa hiyo nikapata hiyo.
Okay, ALICOM kipindi hicho mashabiki wako walikuwa namna gani? Ni wakina mama asilimia kubwa au watu wazima au walikuwa vijana au ni watu wa namna gani ambao pia walikuwa wanafuatilia sana muziki wako? Kwa sababu ni muziki wako nikiuangalia ni Arabic sana fulani hivi ALICOM.
Mimi bwana nilipendwa na rika, kila rika. Watoto wakubwa. Lakini muziki wangu mimi watu wazima waliupenda sana sana. Yaani watu wenye heshima zao waliupenda sana. Na wanawake ndio usiseme.
Ah?
Yaani wanawake sijui waambie, yani sijui ilikuwa yani ndio hicho tu. Kwa hiyo ndo kwa vitu kama hivi.
Okay. Na mara mwisho umefanya show wapi kabisa ambao una kumbukumbu nzuri?
Kama vipi yani?
Yaani mara mwisho kwamba labda nimeenda Zanzibar au nimeenda Nairobi au nimeenda Dubai au nimeenda Muscat.
Kwa kipindi gani?
Yaani show yako ya mwisho kabisa ambayo ulifanya hata kama ni juzi kati.
Nilikwenda Zanzibar hapa Unguja.
Nasikia kule ndo unafanya sana show ndugu.
Ni unajua nikupa historia ya nyimbo yangu ya SELINA hata ijulikani. Yaani ndo kwanza nimeitoa studio. Nilikwenda kuiperform Zanzibar. Watu hawaijui kabisa, yani hata radio haijatoka.
Wana tabia kama nyimbo hawaijui wanakufukuza na kupiga makopo, kwa sababu kidogo mashabiki wa Zanzibar ilikuwa discipline. Yaani mpaka leo mimi nahisi discipline yao kidogo kama hakuelewi hawakuhitaji kwenye stage. Lakini mimi wakati naimba walianza wakaanza kutupa makopa, afu baadaye wakatulia. Mpaka namaliza nikaa nimetunzwa, afu wakanipiga sana makofi wakashangilia. Natoka pale DJ Jilava akaniambia, da, yani wewe nyimbo umeipenda hawajakufukuza, basi nyimbo hit. Na kweli nilivyorudi mara pili ilikuwa hatari. Hapo narudi mara pili nyimbo ishakuwa famous. Lakini ile nyimbo mara kwanza ni perform Unguja.
Sawa. Akitokea WCB wanataka kusaini, uko tayari?
Hakuna mtu anayekataa kitu kizuri, lakini hakuna mtu anayekataa, hakuna mtu anayekurupuka. Umeelewa?
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.